Amazing wadau, this is ThermoG TV Show Live, na vile niliwaambia tunatembea, tunaongea, tunakutana na watu tofauti tofauti, na leo hii niko hapa Lang'ata constituency ambapo nimekutana na the Gen Zs wa Lang'ata constituency na tumepiga gumzo pale kidogo, na nimeamua kuwapea nafasi kidogo kuzungumza na serikali. Unajua maGen Z ni watu wa serikali na hao ndio wanapea serikali direction. So leo nimekutana nao hapa, ni mayouths pale na wako na maneno kidogo ya kuambia rais, na sio rais tu, hata the fellow youths wa Kenya as a whole. Karibuni sana, hii ni runinga ya ThermoG TV na mufeel much welcome and free. Muongee iwatokee ama inasemekana aje? Itoke kabisa. So karibuni sana, utasema majina yako pale, upe huyu aseme jina, then tuanze tu. Karibuni.
Asante sana ThermoG TV. Mi ni Shioso hapa mi mwenyewe.
Bana, alafu mimi aliyeko hapa hivi. Tunadai tubonge mambo zetu zetu zitutoke.
Kabisa.
Bana.
Dhamo, ni aje?
Mimi niko bie.
Wewe unajua kuna shughuli huku nje inaitwa hapa kule. Hapa kule ni shughuli gani?
Sijaisikia hiyo.
Hujasikia hapa kule? Kuna youth atakwambia yeye ana survive na hapa kule. Hapa kule ni shughuli yenye kijana anajitoa asubuhi, ajui anaenda kufanya nini, lakini atapatana na kazi yoyote, na hiyo kazi yoyote ndo atafanya. Hizo masaa zingine unapata vijana wameanza kuzubaishwa, unasikia mwingine anaimba two term, mwingine anaimba one term, anasahau yeye ni mtu wa hapa kule. Hapa kule huyu ni mtu hana kazi. Hiyo hapa kule imeanza kuharibika, mabroka wamejaa kwa hapa kule. Kijana ndio anaenda kufanya kazi ya mjengo pale, mabroka wamejaa, mabroka pesa itoki, wanakula pesa zingine. Na ni mambo inaongelewa kwa serikali. Hii serikali ikiingia ilisema aje? Vijana watafanya kazi ya mjengo. Vijana wamejitolea kufanya kazi ya mjengo, wanaibiwa huko na wanafanya hapa kule. Unapata kuna wa foreigners wa Rwanda, wa Burundi, Uganda.
Burundi.
Huo vijana wanakuja wanaishi kwa nyumba moja watu zaidi ya 10. Hao watu wanaweza toa shilingi ngapi? Watu wanaweza toa shilingi kama 200 200 walipe rent yao. Wewe unaishi kwa nyumba yako wewe peke yako. Wewe nao unategemea hapa kule. Kama huyu kijana, huyu jamaa ametoka foreign, amekuja hapa, ameshashukisha kazi ya hapa kule, mshahara hapa kule imerudi chini. Hao vijana wa Kenya watafanya nini? Si watakuwa wezi? Na ndo tu avoid hao vijana waache kuwa wezi, waache kufanya mambo mbaya mbaya. Ni tuzingatie hao watu wa chini. Hao watu aswa vijana wanafanya kazi zenye hazina majina. Kijana anaamka asubuhi, anaenda kufanya shughuli yenye itamtolea pesa. Yeye anajua tu atafanya shughuli itamtolea pesa, lakini ukimuuliza atafanya kazi gani imtolee pesa, hakuna kazi atafanya imtolee pesa. Yeye anaenda tu anaambiwa, wewe kijana nisafishie mtaro, anasafisha. Unapata huyo hao maforeigner wameharibu. Mabroka ndio hao wameingilia shughuli yetu imeharibika. Si tulikuwa tunaonelea hivi mavijana hapa kule, kama venye kunaweza kuwa na kazi mtaani. Kazi mtaani, unapata kazi mtaani wanalipwa na platform fulani. Unaona? Kazi mtaani hao watu wote unafanya tu kazi, supervisor ndio mko naye kwa ground, lakini pesa itoki kwa pesa, inatoka juu. Hivyo ndo venye vijana hapa kule, wale vijana wa mjengo, wale vijana wanajenga affordable housing, wengi wao wanatoka huku Lang'ata. Unapata vijana wakijenga hizo ma affordable, unamaliza affordable, itasaidia mwenye contractor, itasaidia foreman, itasaidia mtu fulani hapo. Lakini huyu mwenye kujenga kutumia hizo material zinakuja, material inanunuliwa zaidi ya milioni kama 6. Lakini huyu mtu utachukua vijana kama 5 walipe 500 500 500. Hao vijana wataisaidika lini? Na wanategemea hiyo kazi. Sisi hatujataka kuja hapa tuanze kusema ati oh tunataka one term ama two term. Sisi tunataka kusema hata kama ni one term itachukua ama ni two term itachukua, wazingatie mambo ya hawa vijana wa hapa kule. Hawa vijana wenye hawana kitu yoyote, hawa vijana wanategemea kuamka kwa jua, ni kama ndege. Hawana kazi, hujaandikwa kazi mahali popote, inafaa ulipe nyumba, inafaa uvae. Huyu mtu wako na mpaka mtoto wake CBC.
Kwa hivyo ungependa serikali akusaidie?
Serikali ingilie katikati. Tulipwe kama hao vijana hapa kule, waundiwe platform yenye inaweza walipa kama kazi mtaani. Pesa hiyo inatoka kwa serikali. Pesa hiyo ikitoka juu hivyo, hakuna mabroka. Asua, acha tuzingatie asua vijana wa mjengo. Vijana wamejitolea, wamekubali. Kama rais alitoa mwenyewe kazi mtaani akasema vijana watafanya mjengo. Vijana wamekubali, wameacha hizo nini, wanafanya mjengo. Unapata hapa chini maforeman, wanajiita maforeman, wengine kampuni. Wengine wanakuja na jina za kampuni. Ufisadi tupu.
Huyu kijana anafanya kazi, pesa imfikii poa. Huyu kijana anafanya kazi, hata hizi lipa nyumba, anaishi nje. Unapata hao maforeman wameanza sasa kupenda mavijana wa nje, wa Rwanda, wa Uganda. Uganda anaweza fanya kazi juu ya chakula bana. Na wewe unafaa ufanye kazi, ujenge nyumba yako. Ufanye kazi, usomeshe mtoto wako, usaidie mpaka mzazi, ujenge nchi yako. Na sasa hawa wameshaharibu kazi. Itakuwa aje? Alafu bado mimi nilikuwa naonelea aje bana, serikali mtu empower vijana wote. Unaona juzi hao wengine wametokea hapo wameanza kupigana. Sasa vijana wote sahi, hata kama kulikuwa na msanii wa kuimba, ameacha kuimba, ameanza kurusha mangumi. Juu ameona ule mwingine alirusha ngumi akatajirika na hiyo kurusha ngumi, anasahau talanta yake. Watuzingatie sisi wote. Talanta ni mingi. Watuundie nyota pekee haitoshi. Nyota pekee haitoshi. Nyota hata kuna vijana hata wajai apply nyota. Hata Hustler kuna vijana wajai apply Hustler. Juu ufisadi ni mingi, mambo ni mengi, mambo ni mengi, mambo ni mengi hapa kule. Hii yetu ni Kenya. Mambo ni mengi, lazima watutafutie platform yenye inaweza shikilia vijana wote. Isikuwe ati leo boxing ikiinua mtu mmoja, vijana wengine wote wanataka kwenda na boxing. Skating ikipeleka mtu mmoja mpaka huko majuu, vijana wote utaanza kuona wanavunjika wengine miguu juu wanakimbilizana na nini na kuskate. Vitu ni mingi, vijana ni mafundi, vijana wengine hata wanauza maji. Wa empower kila pahali, waache kuempower ati juu ya majembe, ati mpaka sasa unasikia wale walipigana wanaenda kupigania State House. Na wale wenye tunapigana tukisema nchi yetu inafaa ijengwe ikuwe mzuri, tutapigania wapi sasa?
Na wewe unaweza sema nini kuhusiana na hiyo chapa
Hapa kule.
Hapa kule.
hapa kule?
Mimi tunasema wazingatie tu hivyo vile Bromi amesema. Hapo hivyo. Wazingatie tu vile Bromi amesema. Wa empower my youth man at least. Waache kutupisha maboys rada. Afadhali maboys wajue kenye wanafanya. We kama we ni mpiganaji unapigana. Kama ni mwimbaji unaimba, si ati una change talent unaanza kufanya kitu kingine yenye si yako. Ndio ikuinue. Hapo sasa ndo wase wengi wanapotea juu unakuta. Lakini tu wewe vile amedai tu ni hivyo hivyo. Serikali ya Kenya zingatie tu mayouth man. Washughulikie tu mayouth, wa empower. Juu yenyewe unakuta tu wasee kila mtu afikiria vile atajijenga huko juu. Lakini unasahau huku chini bana, kuna maboys wenye hakuna msee anasikia kilio yao. Wanafaa sikie kilio ya maboys. Yenye nchi ni yetu. Wa Burundi wafai kama huku hivi wanakuja wanapatiwa wera. Sasa sisi kitunyima wera, si tutafanya nini? Si tutakuwa wezi. Na tukiwa wezi unaanza ati mnadai kutushoot sijui nini. Unaona? Lazima pia mtushughulikie sisi. Si ndio wenye nchi.
Kama Gen Z mnataka empowerment.
Si ndio hiyo. Si ndio wenye nchi. Msipotushughulikia, ai, wewe jua tu lazima tu watu wanyongwe masaa yake. Unajua hakuna ati sijui nini.
Itakuwa mbaya.
Bana.
Sasa wewe utasema nini kuhusiana na serikali?
Serikali bana, sisi kitu tulishasema, sisi hatutambui mambo za one term na two term. Sisi juu hata kutoka zile enzi za pale nyuma, majamaa tu wamekuanga wakilia. Hata kwa hizo enzi za ile serikali ya Kibaki yenye wanashinda wameisifia sifia serikali ya Kibaki, bado tu watu walikuwa wanalia maisha ni ngumu. Sisi hatutaki kujua ni serikali gani itaingia, lakini sisi tunataka serikali itaingia ihakikishe wale vijana wenye tuko pale chini, wale sisi sasa. Kwanza hata wewe tunakushukuru sana juu wenyewe hakuna mtu anaweza tupatia nafasi kama hii ati tukuje tuongelee mambo zetu za chini kwa chini. Lakini sasa kama hiyo serikali nyingine yenye itaingia, kama ni huyo rais atabaki kuwa rais. Hata sasa inafika mahali penye tunaweza kosa kupiga kura juu sasa tunashinda tumedanganywa. Wanatudanganya, wengine wanatudanganya watatupatia laptop. Hatujapewa. Wengine ndio wamekuja hapa walituambia, wengine ndio wakakuja wakatuambia watatoa kazi mtaani, watuletee kazi ya mjengo. Wameharibu. Sasa hata mjengo yetu tulikuwa nakula na raha, sasa hatuna ramani hata kidogo. Huko tu ni mabroka, mabroka, mabroka. Sisi tunataka serikali ijue sisi ndio tunajenga nchi. Huko juu hao wakisema sijui wanataka barabara itoke sijui wapi iende wapi. Hao wanasahau kuna mtu mwenye atatandaza hiyo kokoto kwa hiyo barabara. Huyu mtu mwenye anatandaza kokoto anapewa nini? Huyu mtu anatandaza kokoto. Hatujakataa mnajenga nchi yenu. Ndio nyinyi mnasaidia na kujenga hiyo nini. Lakini huyu mtu ameshatandaza hii kokoto. Akirudi kwake atasema hii barabara nilijenga na hii barabara ilininunulia nini? Ile building, hizo manyumba za wanajenga affordable housing. Hii affordable housing nimejenga, imenisaidia na nini? Hakuna. Juu mtu amejenga, amekula hiyo pesa, ameenda choo. Kesho atakumbuka nini affordable housing imemsaidia na nini?
Hakuna kitu atakumbuka. Lakini mkifanya hii kitu ikuwe fair, mtu wa chini, hata mtu wa chini kwa mjengo akikula kama shilingi 1000 ama 800, itakuwa kitu mzuri. Vijana watajijenga, watajisaidia, watajituma hiyo kazi. Lakini hakuna nafasi ya vijana kufanya hivyo. Mshahara imefinywa, sasa nani atafanya kazi? Inabidi wale vijana wa Burundi. Tena hiyo kitu kingine, unajua kuna mahali pengine tumeenda nyumba ya serikali, vijana wa Burundi wanatumia passport ya Burundi. Wewe uko na ID ya Kenya unanyimwa kazi. Juu wewe utakataa kutumika, na sisi hatuwezi kubali kutumika kwa nchi yetu. Hii nchi yetu lazima tuitumikie, si tutumike. Wale wa kutumika ni wale wenye wanakuja, wale wa Uganda venye wanataka, wacha waendelee kukuja, lakini sisi kwa nchi yetu hatutatumika. Sisi inafaa tutumikie nchi yetu, na kutumikia nchi yetu, na bado nchi yetu lazima itujenge. Hatutaki kwenda ati Singapore. Singapore tunaenda kufanya nini na nchi yetu hapa bana? Angalia mjengo vile zimejaa. Tunaacha mjengo zetu hapa tuende kujenga Singapore. Nani atajenga nchi yetu? Nani atajenga nchi yetu? Sisi tunataka hizi mashughuli zetu zinajiita hapa kule, hizi hapa kule ziekewe hata sheria mzuri. Watu wanaamka asubuhi wanasema askari ataongezewa pesa, na huyu kijana atakuja kujengea huyu askari anaongezewa nini? Ni asanti tu, ni kudanganywa tu. Oh, tuko kadi, tuko two term, tuko one term. Masaa kwanza, hata masaa si ya kukua one term na two term. Masaa ni ya lazima hapa kule itengenezwe, ndo sisi wenyewe tujisaidie. Juu hii ndio shughuli tushaamua kufanya. Unapata hata hiyo hapa kule kuna jamaa amesoma, majamaa wamesoma huku nje vibaya sana, lakini hana kazi. Sasa juu umesoma sana na una kazi, hiyo karatasi umesoma itakulisha? Lazima uingie kwa hapa kule. Hapa kule inashikilia watu wengi. Unapata jamaa alifutwa kazi, amefanya kazi amefutwa. Huyu jamaa atarudi ground hapa kule kutafuta kazi ya jua kali, na hii jua kali ishaharibika. Huyu jamaa atajisaidia lini? Serikali yetu iingilie kati. Sisi mavijana wa chini wa hapa kule, dhamo hapo bana, umefanya mzuri, serikali ijue mavijana wa chini, mabroka ni wengi, mabroka wanatukulia. Mtu unaweza fanya mtu unafanya kazi kuanzia saa 2 mpaka saa 3 juu ya shilingi 600. Unalinganishwa mpaka na Mburundi fulani ametoka huko na Mrwanda anakuja kuuza KDF huku, na sisi hapa ndo mali tumezaliwa. Hii nchi ni wazazi wetu waliipigania. Hii nchi ni sisi ndo tunajenga. Mavijana huku Lang'ata, ukienda hata huko ma renovation kibao, mavijana huku Lang'ata, sisi ndo tunafanya mamjengo, na mamjengo zenyewe zimeharibiwa. Sisi tutakula wapi? Tuendelee tuingie kwa barabara kabisa sasa, ati sasa ndo mjue wenyewe sisi ni two term mama. Sisi hatutaki mambo za two term na one term, tunataka shughuli zetu za hapa kule zizingatiwe. Rais asikie hizo mambo. Asante sana ThermoG.
Amazing. Natumai mmeongea vizuri na serikali lazima atachip in apate kusaidia wale wa hapa kule, si ndio? Tumekuwa na story ndefu kidogo. Mmesikia venye mavijana wetu wamebonga pale. Serikali tafadhali pea mavijana empowerment, si ndio? Na labda mkimalizia mnaweza sema nini kuhusiana na ThermoG TV?
ThermoG TV asanti. ThermoG TV asanti. Hivi ndo venye watu wanaendanga mbali. Alafu sisi tutabaka up mali kokote. Kama one time watakuja sahii watuambie watatuzingatia na hapa kule yetu, sisi tutaenda na wao. Kama two term watakuja wazingatie mambo zetu, pia sisi tutaenda na wao. Juu hakuna haja tuseme sisi ni one term na two term na bado sisi ndo tutashindwa kulipa nyumba after hiyo kura. Sisi ndo tutashindwa kusomesha watoto wetu after hiyo kura. Sisi kama hawa wasee wataamua kucheza na pande yenye watacheza nao na watucheze na pande yetu, sisi tutaenda na pande wanaamua kucheza na maslahi yetu.
Bana, mimi nasema asante ThermoG TV. Bana, mmefanya fiti kusikia kilo ya mayouth hapa hivi chini. Mnafaa mtembee hivyo mkisikiza watu wa ground. Hapa ground kuna wasee wako na vitu za kusema, lakini ni vile hawana uwezo na area ya kusemea. Mtembee tu hivyo mkisupport mayouth man wabonge. Hivyo tu.